Asante sana baba mchungaji. Na leo ni siku ya pekee sana ya kumaliza hapa nje, lakini kama alivyosema mchungaji mwenyeji, kesho mkutano unahamia kule ndani. Kwa hiyo nawaalika wote, karibuni sana pale ndani. Kabla hatujaendelea, niombe sasa mama mke wangu aweze kuwasalimia, kisha ataomba kwa ajili ya neno la Mungu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Napenda kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yote ambayo ameyatenda mahali hapa. Penda kumshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu na hasa mwenyeji wetu ambaye ametukaribisha, Mchungaji Migodela. Mungu awabariki sana, na kanisa zima la mahali hapa, Mungu awabariki. Wana Makambako, Mungu awabariki. Haleluya! Endeleeni na Yesu na sisi tutaendelea kuwaombea. Mnapenda tuwapelekee salamu Dar es Salaam? Amen. Basi Mungu awabariki sana, na kwa kumheshimu Mungu naomba tufumbe macho. Mtakatifu, mtakatifu, Baba mwenye uweza na mamlaka, wewe ambaye umeketi mahali pa juu sana palipoinuka, tumekuona Bwana ukitenda maajabu katika viwanja hivi, na hata siku ya leo Bwana, ninaamini kwa uweza na nguvu zako takwenda kuonekana kwa tofauti. Ninamleta mtumishi wako jemadari wa vita katika mikono yako. Ninaomba Roho wako wa neema akamtumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Shuka mahali hapa Bwana, ukaonekane, ukaponye na kuokoa. Ishara na miujiza zitendeke mahali hapa. Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua. Ni katika Kristo Yesu aliye hai nikiomba na kuamini, amen.
Tumpigie Yesu makofi tena. Niwashukuru sana wachungaji kwa umoja. Mungu awabariki sana baba mwangalizi, katibu yuko pale na wengine wote. Mmenitia moyo sana kuona mnakuja kunitia moyo. Asanteni sana. Mungu akipenda tutaonana tena mwakani. Amen. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini ni huyu mtoto, njoo hapa Elisha, maana hajaongea chochote, asiondoke kimya. Huyu ni mtoto wangu wa huduma, yeye anaitwa Elisha Mbavu kutoka Lubumbashi Kongo. Naomba sema neno.
Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu kitu kimoja. Vyote unavyoviona duniani vinapita. Yako maisha baada ya ambayo unayaishi hapa. Jiandae. Kama tunaweza tukaachana leo ama kutengana leo, lakini katika ule mji unaotarajiwa na watakatifu, na wewe pia uwepo. Mungu awabariki sana.
Asante. Fungua Biblia yako kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 hadi ule wa 58. Leo nataka twende Ugiriki kule Uyunani, karne ya kwanza, tuone kulikuwa na mambo gani. Korintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 hadi wa 58. Biblia inasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, Hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba tabu yenu siyo bure katika Bwana. Thank you very much, Itro. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya Yesu haiwezi kuwa kamili bila kurudi kwake mara ya pili. Na kwa sababu hiyo, jioni ya leo nataka nichukue kipengele hiki cha kurudi kwa Yesu mara ya pili, lakini nataka nikae kwenye eneo moja, kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kwa kanisa, the rapture of the church. Nataka niongee kunyakuliwa kwa kanisa, nichukue kipengele hicho kidogo, kwa sababu kurudi kwa Yesu mara ya pili ni somo pana sana, na ninaomba unisikilize sana, nikiwapongeza sana wale ambao wamempa Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asanteni sana wanangu kutoka Mbeya Forest ya kwanza. Mungu awabariki. Tusalimieni Mbeya na msalimieni sana baba yenu na kanisa lote. Tunawabariki kwa jina la Bwana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Asanteni kwa utumishi wenu. Tutaonana mwakani Sokoine uwanjani, sawa eh? Maana tunaipiga Mbeya uwanja wa Sokoine mwakani. Haleluya. Jamani, amina.
Amen.
Amina. Lakini nadhani unajua mazoea pia yana shida. Sasa ni vizuri nitoe shukurani sana sana sana. Sije nikaondoka haraka halafu nikaacha kutoa shukurani kwa eneo moja muhimu sana, kuishukuru serikali yetu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima nitoe shukurani kubwa sana kwa serikali yetu ya mji huu wa Makambako, kuanzia mkuu wa wilaya na wana usalama, mkuu wa polisi na wote ambao kwa kweli wamekuwa pamoja nasi kwa kutupa vibali na kuhakikisha tuko salama. Amina.
Amen.
Lakini pia tunatoa shukurani sana kwa mheshimiwa diwani wa kata hii. Unajua hata kama tunamuona si vizuri kusahau ya kwamba yeye ni kiongozi wetu. Amen. Kwa hiyo tunakushukuru sana mheshimiwa kwa kuwa pamoja nasi kwa utulivu wote. Mungu awabariki. Na kazi yetu kubwa tuliyopewa na kuagizwa na Mungu ni kuombea serikali yetu, na tumeendelea kuiombea, na tuhakikishie tu viongozi wetu wa serikali ya kwamba Mungu wetu yuko pamoja na ninyi, maana ni watumishi wa Mungu kupitia serikali, na sisi tuko pamoja nanyi kuwaombea, kuhakikisha ya kwamba shetani havurugi amani ya nchi hii. Amina. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nizungumze na wewe leo juu ya safari yetu, asante sana, ya kumaliza hapa duniani, kunyakuliwa kwa kanisa. Hebu sema kunyakuliwa kwa kanisa.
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 Amina. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Jana tuliongea maneno makuu sana. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Tuliongea juu ya muujiza wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Na tulikuwa tuko na msomi Sana katika karne ya kwanza. Alikuwa anaitwa Dr. Luka, ndiye ambaye Mungu alimtumia kuandika Injili ya Luka pamoja na kitabu cha Matendo. Leo tena tuko na msomi mwingine, msomi sana tena, huyu ni msomi hata kupita Luka. Huyu bwana alikula kitabu sana. Aliitwa Sauli kwa jina la Kiebrania au Paulos kwa jina la Kirumi au Paulo Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu yeye ndiye ameandika vitabu vingi kuliko waandishi wote wa Agano Jipya. Ameandika vitabu 13. Huyu mwanaume msomi wa chuo kikuu cha Tarso katika elimu ya kawaida secular education, na msomi wa chuo cha theolojia chenye sifa sana katika kipindi chake chini ya mkuu wa chuo hicho mahili Gamaliel. Amina, amen.
Amen. Amen.
Na mtu huyu alikuwa mwanazuoni, alikuwa Farisayo aliyeiva sana katika mambo ya dini na hasa dini ya Kiyahudi. Mungu akamwita na akaitwa kwa wito maalum wa kuwa missionary au mtume kwa ajili ya mataifa, yaani nje ya Israel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameandika nyaraka nyingi sana zenye jumbe mbalimbali. Sitataja nyaraka zake zote 13 na ujumbe wake, lakini moja ya nyaraka alizoandika ni nyaraka mbili zilizoelekezwa kwa kanisa moja lililokuwa katika mji wa Korintho. Mji wa Korintho ulikuwa mji mkubwa wa pili kutoka katika mji mkuu wa Uyunani, yaani Athene. Ulikuwa mji mkubwa sana, lakini ulikuwa ni mji mchafu kuliko miji yote katika Ulaya wakati ule. Na jina lake ili Korintho, Kiyunani Korinthiadho, maana yake immorality, uchafu. Ndio maana ya jina Korintho, Korinthiadho, immorality, uchafu. Ulikuwa ni mchafu kitabia, ni mchafu kiroho. Kulikuwa na hekalu la Artemi au Diana Kilatini, ambalo lilikuwa linaabudiwa na zinaa, na lilikuwa na makahaba wa hekalu ndani. Kwa hiyo wakimaliza ibada wanahitimisha kwa zinaa. Na ndio maana usishangae katika kanisa hili kuna mtu anazini na baba yake, no, anazini na mke wa baba yake, na bado hawashangai ndani ya kanisa, kwa sababu background yao ilikuwa hivyo, yaani imani ya Artemi au Diana. Wakimaliza ibada wanaume wanaanza kuzini humo kanisani na makahaba wa hekalu. Hiyo ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo kumuona mmoja tu katikati ya kanisa ilikuwa hakuna shida, maana walikuwa zaidi ya 3,000 kwenye hekalu. Sasa wametoka huko, huku wanakuta mmoja, kule walikuwa 3,000. Kwa hiyo mmoja hawashtui. Sasa na kanisa hili ni moja ya makanisa yaliyopata matatizo sana. Na waraka wa Wakorintho, hizi nyaraka zote mbili, ujumbe wake mkuu ni matatizo ya kanisa na jinsi ya kuyatatua. Church problems and how to solve them. Hii ndio somo ambalo tunashughulika nalo leo, na nataka niwaambie amina, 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 amina.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Jambo gumu kuliko yote katika kanisa ni kushughulikia matatizo. Mkifaulu kushughulikia matatizo bila kuwaharibu nyinyi, mmekomaa. Yaani mkifaulu kuyatatua matatizo bila ninyi kuwaharibu, mmekomaa. Mkifaulu kuyashughulikia matatizo bila ninyi kuwaharibu, mmekomaa. Hata katika ndoa, ukitaka kuelewe hao wanandoa wamekomaa, ni wale wanaoweza kuyatatua matatizo bila ndoa yao kuingiliwa na matatizo. Yaani matatizo yakija wanayaweka mezani, wao huku wanakubaliana vile vile, wameshikana mkono, wanaanza kulitatua tatizo mpaka linaisha. Hawaliruhusu tatizo likae katikati alafu wanuniane. Na ndio maana moja ya somo muhimu sana ni conflict management, jinsi ya kumanage matatizo. Na bahati mbaya sana katika level ya chini halipo, linapatikana level ya juu zaidi, na liko vizuri sana kuanzia degree ya udhamili, lakini ya kawaida kushuka chini huwezi kulipata. Lakini ni somo linalohitajika, how to manage conflict. Paulo alikuwa mahiri katika fani mbalimbali, alisoma huyu bwana, na waraka hizi nyaraka mbili za Wakorintho zina chimbuko lake. Amina. Chimbuko lake ni watu wawili. Amina. Mtu wa kwanza ni familia ya mzee Kloe, ilikuwa ni washirika, wakaona matatizo ndani ya kanisa, basi wakaenda wakamweleza kwamba kuna shida kanisani. Baadaye baraza la wazee nalo likakaa. Lilipokaa lenyewe likuwa makini, likayaorodhesha matatizo yote, likayapeleka. Kwa hiyo akawa amepokea taarifa za matatizo ya kanisa kutoka vyanzo viwili. Kwanza, familia ya mzee Kloe, na pili, baraza. Na matatizo yalikuwa mengi, lakini makubwa sana yalikuwa saba. Nitayataja kwa haraka. La kwanza lilikuwa ni tatizo la mgawanyiko ndani ya kanisa, sura ya kwanza mpaka ya 4. Waliingiliwa na roho chafu hawa watu, wakawagawana watumishi wa Bwana. Wengine wakawa wafuasi wa Petro, wengine wakawa wafuasi wa Paulo, wengine wakawa wafuasi wa Kefa, wa Apolo, na wengine wakasema hatutaki Kefa, hatutaki Paulo, hatutaki Apolo, sisi ni Wakristo pas. Sasa huwa swali linatokea, wapi wenye akili hapa? Waliobaki wa Kristo peke yake, si ndio? Wabaya zaidi ni wapi? Wabaya zaidi ni wapi? Kwa haraka haraka unaweza ukashindwa, lakini hawa ambao hawakutaka kiongozi yoyote, hawa ndio wagonjwa zaidi. Na wapo watu wengi wana, mimi bwana sitaki chochote bwana, sina dhehebu lolote mimi kote kote. Wewe ni mbaya kuliko wote. Maana mpango wa Mungu analiongoza kanisa kupitia watu. Anasema alipopaa aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa, akatoa kwanza vipawa vya uongozi wa kiroho ambazo ziko hizo karama tano za uongozi wa kiroho. Semeni amina. Kwa hiyo tatizo hili linachukua sura za kwanza nne, sura ya kwanza mpaka ya 4. Tatizo la pili baya lilikuwa ni zinaa ndani ya kanisa, sura ya 5 mpaka ile ya 6. Tatizo la tatu baya lilikuwa ni matatizo ya ndoa, Yalikuwa mengi, matatizo ya ndoa. Wenye ndoa walikuwa na shida, mabinti walikuwa na shida, walioolewa na wasioamini walikuwa na shida, na waliooa wasioamini wanataka kuwafukuza. Mafundisho mabovu amefundisha yote akaangalia, na wengine waliamua kutokuoa, maana wanaona sasa ni vurugu, wabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo anawashughulikia moja moja moja. Sema amina. Ili lilikuwa ni tatizo la pili baya, lakini likaja tatizo la tatu, la nne tayari, la tatu. Likaja tatizo la tatu. La nne. Sawa kabisa. Asante, uko makini mwanafunzi wangu mahiri. She's my best student. Huyu ndio mwanafunzi wangu wa kwanza namba 1 hapa duniani, mke wangu. Haleluya. Amina. La nne ambalo ni sura ya 8 mpaka ya 10, tatizo la vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ulikuwa mgogoro, tule tusile. Wengine wanakula, wengine hawali, halafu wanaokula wanawashambulia wasiokula, wasiokula wanaona wanaokula wapagani. Kwa hiyo ikawa sasa mpaka wengine wanakaa kule kanisani, wengine wanakaa kule, hawapeani hata mikono, vurumai ikawa nyingi. Kwa hiyo hili amelijadili sana, sura ya 8 mpaka ile ya 10. Likaja tatizo lingine la meza ya Bwana, sura ya 11. Meza ya Bwana, ushirika mtakatifu. Wao wakaanza mtindo. Meza ya Bwana kwao ilikuwa ni kula mpaka ushibe. Walikuwa ajabu sana, wanakula mpaka kushiba. Hawataki ya kupewa kamkate kadogo, anasema hii sio ya Bwana, meza lazima tule tushibe. Kwa hiyo sasa ndio maana ukifika pale anawaambia hamuna nyumba za kula na kunywa. Tena ametumia neno kulewa, Eti hamuna nyumba za kufanya nini? Za kulewea. Eti ametumia neno gumu sana. Sasa neno lile ni gumu. John Krapf mwaka 1840 anapotafsiri Biblia ya kwanza ya Kiswahili alikosa neno la karibu, neno la Kiyunani linalotumika pale ni kula na kutosheka. Kwa hiyo sasa neno kula na kutosheka, John Krapf akashindwa, neno kushiba halikuwepo. Mwa 1800 ilikuwa sasa akatumia neno kulewa, maana mtu akilewa amekinahi, hahitaji kunywa tena, lakini na maana ya hamuna mahali pa kula na kutosheka. Amina. Na ndio maana Biblia ukiisoma kichwa kichwa unaweza ukafa. Kuna maneno mengine yametumika humu ya karibu, kwa sababu lugha ya Kiebrania na Kiyunani ni tajiri kuliko Kiswahili. Umenielewa eh? Umenielewa? Umenielewa? Ni sawa na neno linalosema kiongozi asiwe mtu aliyezoelea nini? Ulevi. Maana yake anywe kidogo asizoelee. Lakini katika Kiyunani lina maana asiwe mtu ambaye anaweza kupita hata maeneo yanayotengenezwa kileo. Yaani ni marufuku hata kupita. Kama mtindo wa leo mnafanyia sherehe kwenye bar, yaani kwa andiko hilo wote mmeanguka. Tuwe tunaelezana peupe. Sasa ukitaka kuwe mwalimu mzuri kabisa kwa walimu wa Biblia, ni lazima tu uwe na Kiebrania kidogo na Kiyunani kidogo. Ukiwa na zero kabisa, basi uwe mnyenyekevu sana kutoa maamuzi ya maandiko mengine. Semeni amina. Asante sana ndugu zangu mlioko sehemu mbalimbali duniani, hasa wapendwa wangu wa Australia, Kentucky, Uingereza pamoja na California.
Finland pamoja na Denmark na sehemu zingine za ulimwengu. Leo nitaomba pamoja nanyi kabla sijatoka katika madhabahu hii. Amina. Amen. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tatizo la ngapi? La tano. Amina. Alafu likaja tatizo la sita, tatizo la karama. Lilitesa sana, sura ya 12 mpaka sura ya 14. Ikabidi alijadili sana karama, vipawa. Bahati nzuri sana watu hawa pamoja na ukorofi wao walikuwa na vipawa kweli kweli. Yaani ni mijutu yenye vipawa, vilikuwa vinatembea vipawa, tena vyote kwa wanawake na wanaume, walijaa vipawa vingi kabisa. Sasa kukawa na shida ya matumizi ya karama, kawa shida kubwa sana. Wamama wakafika mahali wakaona wanatumiwa kwa miujiza na kila kitu, wakasema hakuna sababu ya kuwa chini ya wanaume, wakaja juu kabisa. Ndio maana Paulo anawapiga marufuku, akasema marufuku wanawake kuzungumza kanisani, wakiwa na neno wakaulize waume zao kule. Sasa hii sio universal truth, hii sio agizo kwa dunia nzima. Hilo pia uelewe, katika Biblia kuna maagizo mahususi kwa tukio fulani likakamilika pale pale likaisha. Hasa ukibeba wewe, na kuna wengine wamebeba hivyo hivyo, wanawake wafundishi kanisani. Wakati anaongea na Wakorintho, wako kina Foibe wanahubiri, wako wengine wameandikiwa mpaka waraka, yule mama anayeandikiwa na Yohana. Kwa hiyo lazima uwe mpana sana katika kuiangalia Biblia. Sema amina. Don't stand with isolated scriptures. Usi-isolate andiko, usilichukue andiko ukalitenga na Biblia, utakufa haraka kiroho. Semeni amina, watu wa Makambako. Leo kidogo tuna katheolojia kazuri. Na kwa nini naenda hivi? Kwa sababu dunia imeacha neno. Kilio changu ni waandae vijana wainjilisti, mupo sasa, muelewe ndivyo hivi tunavyohubiri. Msikalie kaandiko kamoja tu. Jamaa mmoja anasoma kwa nani pale Yohana 13:11 anasoma wakati nani Lazaro amekufa, akasoma kamstari kamoja kanasema liondoeni jiwe. Anapofika hapa akasema funikeni. Leo ni siku ya kuondoa mawe. Leo mawe yanaondoka, mawe ya uongo, mawe ya zina. Huu ni uhuni. Ukisikia mtu anahubiri hivyo ni muhuni. Usisikilize jumbe za kipuzi za namna. Na kama ulihubiri tubu. Haleluya. Kama uliwahi kuhubiri huo ujinga, piga magoti tukuongoze sala ya toba. Jamani, punga mkono leo, siku nzuri, nilala salama leo, tunaagana. Oh, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ana balance kila kitu, akaziweka vizuri karama na akaweka hata vipimo vya karama, hasa karama ya unabii akaiwekea kipimo. Nasema hivi, katika Agano Jipya hatuna ofisi ya unabii, tuna karama ya unabii ambayo ni fursa ya kila mtu. Ukikuta mtu anajiita nabii, huyu hajui Biblia. Hakuna ofisi ya nabii. Mnisikilize, huduma ya kinabii ipo ya kujulisha mapenzi ya Mungu yaliyopo, imewekwa ndani ya watumishi hawa na karama ya unabii. Hakuna ofisi ya mtu awe pale kama muonaji, kama Isaya, kama Elia. Hapana, watu waende pale eti wakajiulize mambo yao. Na Watanzania ndugu zangu, mnapenda sana eti nabii niambie mambo yangu ya kesho. Lukuya, sikiliza. Bwana akatamka akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Ni umasikini mkubwa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Alafu pia tuna Roho Mtakatifu.
Yesu akasema huyo Roho atakayekuwa ndani yenu atawajulisha yote, hata yajayo atawajulisha. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu kwa kila aminie, ni kipindi cha Roho kwa kila aminie. Semeni amina. Tatizo la saba kubwa, amina, ni tatizo la ufufuo, the resurrection of the dead, ambalo ndilo sura ya 15 tuliyoisoma. Lilikuwa tatizo sana kwa Wayunani. Hawa ni intellectuals, halafu ni wana falsafa, wana filosofia. Amina, amina. Wangapi wamelisikia neno falsafa? Melisikia au philosophy? Kiswahili philosophy ni maneno mawili yameunganishwa, philos, Sofia. Sofia, kuna kina Sofia hapa. Sofia maana yake hekima, philos kupenda, filosofia wapenda hekima, philosophy falsafa. Kwa hiyo jamaa hawa walipenda filosofia, walipenda hekima. Kwa hiyo ni watu wa kutaka maelezo, ni watu wasiopokea kila kitu kienyeji, ni lazima utoe maelekezo. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo wamemwona Paulo anahubiri habari ya Yesu Kristo, wakashangaa, wakasema, maana Biblia inasema hawakuwa na nafasi ya kusikiliza kitu chochote isipokuwa jambo jipya. Na ili kuhakikisha hakuna mtu atawaletea jambo jipya lolote lolote dunia yote, walitaka wabakie wao, wakajengea mahekalu miungu yote ya duniani. Halafu wakasema hivi, huenda kuna Mungu tusiyemjua, asije mtu akatuwahi. Na yeye wakamjengea hekalu, wakaandika kwa Mungu asiyejulikana, ili kuhakikisha filosofi inabaki kwao. Haleluya! Kwa hiyo watu wote walikuwa wanaabudu, halafu wanapita na kwa Mungu asiyejulikana, yani unknown God, na wao wakawa wamemaliza. Sasa akaja mwanaume akaanza, alikuwa safi sana, alianza kuwaambia, akawachezea kweli jamaa. Sikiliza bwana, wewe soma yote, kama hujui Biblia we bado lijinga. Hata ukinikasirikia we usicheze na Biblia. Akaingia akasema, nimezunguka zunguka katika mitaa yenu na miji yenu, nikajifunza kwenu ya kwamba ninyi ni watu wa dini kweli kweli, na nilipokuwa nikisoma mahekalu yenu nikakuta moja la hekalu mmeandika kwa Mungu asiyejulikana. Sasa mimi ninawaletea huyo Mungu, ninyi mnamwabudu bila kumjua. Eish! Wakasema what? Wakasema what? What? Eh? Yupi huyo? Yupi huyo? Akawaambia Mungu huyo ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu huyo hafanani na mawe, hafanani na mbao, hafanani na dhahabu, hafanani na kila kitu. Akavitaja vyote walivyotumia kuchonga miungu yao yote, akavitaja, na kila anapolitaja limoja anamfuta Mungu fulani, anataja jingine anamfuta Mungu. Wakajikuta wamekuwa wajinga, wakasema anaonekana analeta habari za miungu migeni. Yeah. Haleluya. Kwa hiyo wakakubali jamaa ana jambo jipya wasilokuwa nalo, lakini wakati ukawa umeenda, wakasema mtoeni, lakini mleteni tena sabato nyingine.
Tuje tumsikilize. Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu hata wasiokutaka watakutafuta, hata wasiokutaka watakutafuta. Ukiwa na Yesu hata wasiokupenda watakutafuta, watakutafuta, hata wasiokupenda watakutafuta. Nataka nikwambie, simama na Bwana, simama na Bwana, simama na Bwana, simama na Bwana, simama na Bwana. Hata kama ndugu wamekukataa, iko siku watakutafuta. Simama na Bwana, simama na Bwana, simama na Bwana. Naongea na taifa, naongea na ulimwengu. Semeni amina. Gloria Deus. Haleluya. Asante sana ndugu zangu wa Mozambiki, asante kwa kuwa pamoja nami. Haleluya. Amen. Nimeongea na cha kwenu. Gloria Deus. Haleluya. Ili wafurahi. Haleluya. Maana wananisikiliza sasa hivi kule Mozambiki. Haleluya. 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 Punga mikono. Amina. Alipokuja safari nyingine, oh, wakampiga maswali, wakamwambia kiama ya wafu maana yake nini? Unatuambia mwisho wa kiama, nani anaweza kaimaliza hii dunia? Thibitisha hiyo. Halafu wakamwambia unasema wafu wanafufuliwa. Wanafufuliwaje kwanza? Halafu kwa miili gani? Which bodies? Which bodies? With which bodies? Na miili gani? Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya. Usitupe mada. Tunaongea juu ya unyakuo. Akawaambia wapumbavu nyinyi. Akawaambia wapumbavu nyinyi. Amina. Hamjui ya kwamba kuna utukufu wa aina nyingi. Kuna utukufu wa mwanga, kuna utukufu wa nyota, kuna utukufu wa jua, na miili ya ndege, na miili ya ng'ombe, na miili ya binadamu, na miili ya hayawani, iko na miili ya roho. Haleluya. We jamaa wakasema hebu tusikilize. Amina. Ndipo akawaambia sikilizeni. Amina, hatutalala sote pamoja. Akawaleta kwenye mada, hatutalala sote pamoja. Anawaambia akasema, lakini siku inakuja parapanda italia, na itakapolia waliokufa katika Kristo lazima sharti wainuke, halafu sisi tulio hai tutabadilishwa. Na namna ya kubadilishwa ni hii, tutakavyobadilishwa. Ndani yako kuna uharibifu, ndani yako kuna kufa. Ndio maana unazeeka, ndio maana huwezi kuishi milele. Lakini saa hiyo itakapofika, lazima Mungu aondoe kuharibika ndani yako na aingize kutokuharibika, alafu aondoe kufa ndani yako na aingize kutokufa. Mara moja mwili unageuka unakuwa wa roho. Haleluya! Anatoa formula. Woo! Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mtu wa Makambako na mpendwa wangu wa Tanzania, mpe Yesu makofi mengi. Semeni amina. Vigelegele kina mama. Hii ndio injili ya Yesu Kristo. Na walilia vijana, na tafuta vijana tuwakabidhi kijiti ili waweze kwenda kama dubu aliyejeruhiwa, ili waipindue Tanzania na kuipeleka kwa Yesu na kung'oa uchawi na uharibifu wote. Ndipo Paulo akawaambia, haleluya, tendo hilo, amina, tendo hilo ni kufumba na kufumbua, is a twinkling of an eye. Maana wanamuuliza which duration that will take, yani itachukua muda gani, itachukua masaa mangapi? Yani Mungu kutoa uharibifu wote. Unajua wale walikuwa nafikiri yani uharibifu wote maana yake uongo, tabia, kuchoka, kukata tamaa, yani kuvitoa hivyo atachukua miaka mingapi Mungu? Ni vichwa.
Ya maana wanajua uzinzi nini, yani vyote. Anasema sasa avitoe kwangu, maana ni manafalsafa wanakaa saa nyingine 20 hours akiwaza, akifikiri, umenielewa? Sasa wanasema Mungu ajatoe makosa yote ninayoyafanya, maana ni uharibifu. Makosa yote mwanadamu anayofanya, lugha zote zisizofaa, kila kitu na behavior zote. How long will it take God to do this? Itamchukua Mungu miaka mingapi? Akawaambia, acheni utoto, haya ni mambo ya roho, ni kufumba na kufumbua, like a tickling of an eye. Yani ni kama unataka kugusa jicho linafanya ntanta, tayari kazi imemalizika. Sema amina, sema amina, sema amina. Wapendwa, mupo ndugu zangu, nataka niwaambie sasa, katika kalenda ya Mungu tulionayo, tukio ambalo liko karibu kuliko vitu vyote ni kuondolewa kwa kanisa duniani. Muda usingenitosha kuongea juu ya dalili zilizotimia na kuongea juu ya mipango iliyoko duniani. Nikwambie jambo moja tu kubwa ambalo liko duniani sasa hivi, ambalo linaitesa dunia sasa hivi, ni kwamba ulimwengu mzima sasa hivi, ulimwengu wote umekubali ya kwamba dunia imefika mwisho. Ulimwengu mzima, wanataaluma, wenye pesa wa dunia wote wamekubali ya kwamba dunia inakoelekea haitawaliki, na uchumi wa dunia hauwezi kutengenezeka, na hali ya dunia, hali ya hewa ya nchi na hali ya nchi haina tiba. Karibu kila jambo halina tiba. Halafu na siasa za dunia wamekubali kabisa ya kwamba siasa za dunia zimegota. Hata sasa elewa, hakuna nchi isiyo na crisis. Marekani iko kwenye vurumai sasa hivi, kila nchi. Hakuna siasa yoyote ya nchi ambayo inaweza ikawa kielelezo. Kwa hiyo hitimisho la dunia sasa, wameamua lazima wawe na new world order, lazima wawe na mpango mpya wa ulimwengu, mataifa yavunjwe, dunia iwe moja bila taifa lolote, new world order. Na hili ndilo agenda kubwa. Maana yake nini? Maana yake serikali zote zivunjwe ili dunia iwe na serikali moja. Na hili ndilo linashughulikiwa sasa, one world government. Lakini pia kwa sababu wanadamu wana dini lingine ambalo wameliangalia wakakuta hakuna dini sasa yenye matumaini, hakuna dini ambayo imefaulu kuleta amani. Kwa hiyo wanataka dini zote zivunjwe, dunia iwe na dini moja, iwe na dini moja. Lakini pia ili kuleta uchumi uwe salama, ni lazima pesa zote zivunjwe, dunia iwe na sarafu moja. Lakini pia lazima dunia, sema amina, iwe na jeshi moja. Wamekwenda mbali kabisa. Sasa hapo ni uovu. Wanasema ya kwamba na kila mwanadamu duniani lazima adhibitiwe kwenye mtandao, lazima adhibitiwe, lazima adhibitiwe. Na ndio maana unaweza ukaona sasa dunia inaondoka kwenye kutembea na pesa mfukoni, inakwenda sasa kwenye ulimwengu usio na pesa, cashless society. Ehe, ehe. Lakini iko roho nyingine ya shetani ambayo hiyo tunaipinga kwa jina la Yesu. Pia wanasema dunia imekuwa overpopulated, watu wamezidi, lazima wapunguzwe. Hiyo yote iko kwenye mtandao kwamba bilioni 7.9 ni wengi mno. Mmenyamaza kimya. Hizo ndizo agenda ziko duniani. Hebu sema amina. Lakini nataka nikwambie jambo moja, Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka na dunia. Mwenye mamlaka na dunia ni Mungu wetu wa mbinguni. Hakuna anayeweza kupunguza wanadamu. Mungu ndiye aliyewaumba wanadamu. Hakuna mpango mchafu ulio kinyume na Mungu utakaosimama. Sasa tunapoyaona haya, tujifunze nini? Tujue ule mwisho umekaribia, ule mwisho umekaribia, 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 umekaribia. Sasa nisikilize, Yesu anarudi, na kurudi kwa Yesu kuko awamu mbili. Awamu ya kwanza anakuja kama mwivi bila taarifa, na hiyo ndio ninaiongea. Awamu ya pili anakuja kila jicho likimwona. Hii itatokea baada ya miaka 7 ya dhiki kuu. Labda nikurahisishie tu matukio ambayo sasa yako mbele yetu ni haya yafuatayo, ili uweze kunielewa ninapoongea kunyakuliwa kwa kanisa. Tukio ambalo wakati wowote linaweza kutokea hivi tulipo ni kanisa kuondoka, na kanisa likiondoka, tukio litakalofuata ni utawala wa mpinga Kristo wa miaka 7. Na miaka hiyo 7, unisikilize kwa makini, kanisa litakuwa hewani pamoja na Bwana. Na pale hewani kuna kazi mbili zitafanyika. Miaka 3.5 ya kwanza ni ya kuvikwa taji au hukumu ya watakatifu. Miaka 3.5 ya mwisho, hiyo ni harusi ya mwana-kondoo. Hapa duniani pia kutakuwa na shughuli. Miaka 3.5 ya kwanza, pinga Kristo makao yake yatakuwa Babel, Iraki ya sasa. Na miaka 7 atakuwa ameweka mkataba wa amani na taifa la Israel. Lakini katikati ya hii miaka 7, yani baada ya miaka 3.5, pinga Kristo baada ya kuwa atakuwa ameipiga dunia yote, amemaliza, amebakiza Israel, atakwenda Israel kwenye hekalu ambalo wanataka kulijenga na wako mbioni kulijenga. Atakwenda kuweka chukizo la uharibifu lililonenwa na Daniel sura ya 9. Chukizo la uharibifu ni nini? Ni sanamu ataiweka hekaluni na kutoa kafara ya wanyama wasioruhusiwa kutolewa sadaka, kama alivyofanya Antiochus Epiphanes wa 4 mwaka wa 168 hadi 165. Alifanya jambo hilo Antiochus Epiphanes, akaweka sanamu kwenye hekalu, kisha akachinja kafara ya nguruwe madhabahuni, kisha akawakamata makuhani akawalisha nyama ya nguruwe, kisha akalichukua gombo la chuo, Biblia Agano la Kale, akaichanganya na mavi ya nguruwe. Hii ikasababisha familia ya Matatias, ukoo wa Makabayo, wakaenda polini kutengeneza jeshi gorilla fighter, wakapigana naye miaka 3. Walipomng'oa ndipo sikukuu ya kutabaruku aliyoisherehekea Yesu pia ikawa imekuja, na ndipo chanzo cha vitabu viwili vya Apocrypha ambavyo sio Biblia, japo vimeongezwa Baraza la Trenti, Makabayo wa kwanza na wa pili. Hivyo sio canonical books, sio vitabu ambavyo vimepitishwa na baraza la kanuni kuwa maandiko matakatifu, ni vitabu vya historia pase. Lakini ndani humo wanakunywa pombe, ndani humo wanavuta na bangi, maana ni maaskari. Vikaingizwa Baraza la Trenti kutetea ubovu. Nisikilize nikwambie, this is a church history. Lazima utambue mambo haya, usikae gizani Mtanzania. Haleluya, Jesus. Semeni amina Makambako, semeni amina Makambako, semeni amina Makambako, semeni amina. Punga mkono wako, punga mkono wako. Sasa mpinga Kristo atafanya hayo hayo, na wana wa Israel watakapomwona mpinga Kristo ameingia hekaluni na kuweka sanamu, akili zitarudi, watatambua waliyemkataa ndio Masihi.
Kwa hiyo waziri mkuu wa Israel atamtangaza Yesu kuwa mfalme wa taifa la Israel. Watamtangaza Yesu kawa mfalme wao. Watamtangaza Yesu as their king. Hallelujah. Na kwa tendo lile Mpinga Kristo atatangaza vita ya kulimaliza taifa la Israel duniani, na taifa hili litakimbilia mji wa Jordan wa sasa, ambayo ilikuwa Moabu na Amoni ya zamani. Kuna mji wa chini ambao unaitwa Bozra, watakimbilia pale. Ukisoma Ufunuo sura ya 12, yule mwanamke anakimbilia jangwani mpaka kwenye mji ulioandaliwa na Mungu, na atakaa huko kwa siku 1260. Ukigawa kwa 360 unapata miaka 3.5. Wako wengine wanaifanya hiyo miaka 1260, sio miaka rafiki, ni miaka 3.5. Sasa wakati vita vimepamba moto, Israeli imezidiwa, Israeli imelemewa, miaka 7 ya dhiki kuu itaisha, ndipo Simba wa Yuda atakuja sasa, kila jicho litamwona, ataukanyaga mlima Megido na bonde la kukata maneno litatokea. Ndipo sasa atamkamata nabii wa uongo na mpinga Kristo, watazindua jehanamu na shetani atafungwa miaka 1000. Tukio la tatu litachukua nafasi, utawala wa Yesu wa miaka 1000. Baada ya miaka 1000 kumalizika, kuna vita nyingine ya Gogu na Magogu. Anapoachiliwa Ibilisi, atataka tena kufanya vita na watakatifu na Yesu. Ndipo sasa kiti kikubwa cheupe kitasimamishwa na Yesu ataketi kwenye kiti kile na kuihukumu dunia. Waovu wote watahukumiwa. Baada ya hapo litatukia jambo jingine, mbingu na nchi za sasa zitateketezwa kwa moto, na mbingu mpya na nchi mpya zitaumbwa, Yerusalemu mpya itashuka. Ndipo Wakorintho wa kwanza 15:24 itatimia. Mungu Yesu sasa ndipo atarudisha madaraka aliyokabidhiwa baada ya kufufuka, ya kwamba nimepewa mamlaka yote. Ndipo inaitwa the great abdication. Atarudisha madaraka, kazi yake ndipo itakamilika pale. Kwa hiyo mpaka sasa rufaa ya mwisho kwa mambo yote ni Yesu Kristo. Hakuna rufaa nyingine mpaka the great abdication, mpaka atakaporudisha madaraka. Hebu sema amina kama unaipenda theolojia hii, piga makofi kwa mfalme Yesu. Mkutano umegeuka kuwa Bible school leo. That's great, great, great. Hallelujah. Watanzania, tusipowahubiri ukweli kiasi hiki mtapotea, maana wahuni wamekuwa wengi. Kwa hiyo narudisha chuo viwanjani, narudisha chuo viwanjani, narudisha chuo viwanjani. Hallelujah. Wow, ndugu zangu wa kwenye televisheni, ubarikiwe unayeandika notes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hayo ndio mtiririko wa matukio. Tunarudi sasa kwenye tukio letu la kunyakuliwa kwa kanisa. Tunajifunza mambo yafuatayo. Kunyakuliwa huku kutakuwaje? Nisikilize nikuambie jambo la ajabu ambalo linakwenda kutokea. Hakutabadilika chochote. Watu watakuwa wakila na kunywa, wakilima na kuvuna. Yesu anasema wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wawili watakuwa wanasaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Baba na mama wamelala, tena wamejifunika blanketi moja. Bahati nzuri mama ameokoka. Nataka nikwambie baba ataachwa na mikono yake amekumbatia blanketi, mama hayupo. Haleluya. Wala umeokokeni, mnawaacha wamama wanaokoka peke yao, mtaachwa mmekumbatia blanketi. Mama ameondoka kwa jina la Yesu. Semeni amina, semeni amina. Ile siku na isubiri, maana mwalimu atakuwa darasani anafundishwa, ameokoka.
Na baadhi ya wanafunzi, ghafla wanafunzi watatoweka na mwalimu atatoweka, wanafunzi watachanganyikiwa. Rubani yuko angani, ana ndege anaendesha, ameokoka, atachomolewa, ndege itakwenda zake. Zitatokea ajali ambazo hakuna atakayetoa majibu. Magari yanaendeshwa na madereva ameokoka, atachomolewa, basi litabaki peke yake. Nisikilize, na angalia, daktari ameokoka, yuko theater anafanya operation, kisha fungua tumbo la mwana la mama akifanya siza, yani atoe mtoto, ananyakuliwa, mikasi inabaki tumboni mwa mwanamke. Nataka nikuambia, au daktari ndio anamlaza mgonjwa ili amfanyie operation, amelala kwenye kitanda, kumbe ameokoka. Atashangaa mgonjwa hayupo kitandani, anabaki mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya! Na Yesu akasema itakuwa kama siku za Nuhu. Walimsikia Nuhu anagonga gonga, anagonga gonga mpaka wakazoea, wakadhani Nuhu mwenda wazimu, amezoea kazi hiyo ya kugonga miti miaka 120. Lakini ilifika wakati, unajua watu wakishazoea wakafa kiroho, macho ya kiroho huwa yanaondoka. Yaani hata ukweli ukatendeka hapa hutaelewa. We fikiria wale wanyama walioingia katika safina. Nuhu hakuwa anaenda polini afukuze tembo moja akamate, halafu afukuze twiga akamate, asingeweza. Biblia inasema wanyama walikuja wenyewe, aliweka akili ndani ya wanyama, yani vikawa vinaongozana viwili viwili, vingine saba saba, vinaingia. Wanadamu wanasema Nuhu kishakuwa mchawi, anaingiza na wanyama. Ya, sikiliza, mtu akiondolewa ufahamu wa kiroho, mambo ya Mungu anayaona ndiyo yasiyo sawasawa, na yasiyo sawasawa anayaona ndiyo mazuri. Sikiliza, wewe ukiendelea kumpinga Yesu utaondolewa ufahamu.
O kifo,
Kifo nacho na uovu havimo kabisa.
havi ni wa
Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasio safi wao.
wame wasi
Unayeniangalia kwenye televisheni, imba pamoja nasi popote ulipo.
hawa ni watakatifu hey, wame
Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasi.
wasi
Tuimbe wote kwa nguvu mpaka Roho ashuke.
hawamo kabisa. Tuna
Tuna dhambi pia sote, Mwokozi akafa, kwake tutaoshwa sote, Mwokozi aka.
moko kwake moko
Ingia katika roho,
kwake twapata woko
ingia katika roho, funika macho, peleleza maisha yako, peleleza moyo wako, peleleza njia zako.
tutaona utukufu mbingu
Bwana aseme nawe jioni ya leo. Bwana aseme na moyo wako. Bwana aseme na wewe.
Mwokozi kwake twapata woko tutaona
Kwake ta wokovu, tutaona utukufu mbinguni, tutamsifu Mwokozi akafa.
utukufu mbinguni Mwokozi. Baba
O baba, mama, ndugu zetu, o twendeni kwa Bwana, huku chini siyo kwetu, utwendeni kwa Bwana.
twende oh huku twende tusi
Tusishikwe na dunia
nadha kutu
na dhambi kutulemea. Safi, tutupe ya endelea kuja ya wengi wanakuja.
tutu twende
Peleleza maisha yako, Otusi.
Tusishikwe
Nilitegemea wengi sana waje kutengeneza njia zao na dhambi kutulemea, tutupe vya chini pia, twende kwa Bwana tusi.
na dhambi tu moko
Endelea kuja dunia, endelea kuja dhambi kutule.
sishikwe na dhambi
Peleleza maisha yako.
tu
Wewe ukiona kwamba kama Yesu angekuja ungebaki, njoo hapa. Hata kama uko TAG, njoo hapa.
tusi
Tusishikwe na, njoo utengeneze hapa.
na
Una dhambi kutulemea.
tu
Kanisa lolote ulilonalo, hata uwe Pentecoste, TAG, Lutherani, wapi, wewe Bwana, kama unajijua njia zako ni mbaya, njoo hapa.
tusi
Hata uwe mzee wa kanisa, uwe kiongozi wa kwaya, Yesu kama anarudi leo, utakwenda wapi? Ya
twende twende twende
twendeni kwa Bwana, tusikwenda dunia.
tusi
Njoo, njoo, njoo na dhambi.
na dhambi
Una migogoro kwenye ndoa, una migogoro kwenye ndoa, njoo hapa utengeneze. Una migogoro kwenye biashara, njoo hapa utengeneze.
twendeni kwa tusi
Tunawasubiri watu wanaotaka kutengeneza, wanaotaka kuokoka.
na dhambi
Ikutulemea, tutupe vya na wasubiri wanaotaka kwenda mbinguni.
tu twende
Twendeni kwa Bwana, tusishikwe na njoo utengeneze, utakufa wewe.
tusi na dhambi
Mbekutulemea, tututupe ya chini pia.
tu twende
Twendeni kwa Bwana.
o tusi
Ochosi. Wewe una matatizo na watoto wako, una matatizo na majirani zako, una matatizo mengi, una hasira, una hasira kali, kimbia njoo hapa.
na dhambi tu
Una uchungu wa moyo, kimbia njoo hapa. Unashindwa kusamehe, unashindwa kuachilia, kimbia njoo hapa.
tusi na dhambi
Oyeya, na dhambi kutulemea, tutupe.
tu
Hamuelewani na mme wako, njoo hapa. Huelewani na baba yako, huelewani na ndugu zako,
tusi
huelewani hata na watoto wako, kimbia njoo hapa. Huelewani na jirani zako, una matatizo na majirani, una matatizo uko ndani ya kanisa, lakini hamuelewani na wazee wa kanisa, kimbia njoo hapa. Nategemea niwaone wengi sana. Nashangaa na dunia ona dhambi, bado nakusubiri.
tusishikwe na dhambi tu
Bado unaota ndoto mbaya, unaota mandoto machafu, kimbia njoo hapa, utakufa wewe.
tusishikwe
Ukishika na dunia, bado nakungoja na dhambi kutulemea, tutupe.
na dhambi tu yachi
Unaenda mpaka kwa waganga, unaenda mpaka kwa mizimu, kimbia njoo hapa.
tusishikwe na
Karabarababababa yikabababababa na dhambi kutulemea.
na dhambi tu yachi
Inua mikono yako, wewe umebarikiwa pia.
twende
Twende. Natoa nafasi ya mwisho. Wewe mwenye hasira, wewe mwenye uchungu wa moyo, wewe muongo, unadanganya mara kwa mara, wewe ni mbea, unasingizia, unasengenya, kimbia njoo hapa, hutaingia mbinguni.
tusishikwe na dhambi ikutuleme
Una tamaa mbaya, ni mzinzi wewe, ni mzinzi, umeanguka wewe, umeanguka mara kwa mara.
tusishikwe
Kimbia njoo utengeneze njia zako.
na dhambi
Na dhambi kutulemea, otutu ya chini pia.
tu
Hata ibada huhudhurii, wewe ni mvivu wa ibada, hata maombi ulishaishiwa.
twende,
Kimbia, njoo utengeneze.
tusishikwe na dunia na dhambi tutupe, tutupe vya chini, twende.
Leo ni matengenezo. Dhambi. Oyo. Tutupe vya chini pia, twendeni kwa Bwana. Kila mmoja inue mkono wake. Nguvu ni nyingi wachungaji. Yaani wewe usipokuja hapa mbele umejitafutia laana kama una matatizo. Nimesimamisha hapa wachungaji ili wakutamkie mbaraka wako. Wewe unajijua ni mwongo, wewe unajijua ni msengenyaji, wewe unajijua husamehe, una hasira, wala huachilii mtu akikukosea, unabaki na matatizo. Kimbia uje hapa utengeneze. Kimbia uje hapa, utakufa wewe. Kuimba kukusaidii. Kimbia na kuita wewe. Rikasaraba. Rikasa, sio hawa tu. Nashangaa sana yani. Nashangaa, Roho analia. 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 Kuna watu wana madeni hapa, unawakimbia hata wanapokuja kukudai. Njoo hapo utengeneze kwa Mungu. Ukoje wewe? Pukakitata. Likalabalilabatakalilabuteta bo rikasila harisa sasa. Inua mikono yako. Na kuna watu wameanguka. Umeanguka kwenye zinaa. Tena ni miaka 15 iliyopita. Zinaa haiondoki bila toba ya kweli. Ondoka, njoo huku. Endelea kuomba wewe, pokea nguvu, pokea nguvu leo. Bwana anakwenda kukutengeneza. Hebu kila mmoja afumbe macho yake. Naona kuna jambo linakwenda kutendeka. Naona kuna jambo linakwenda kutendeka. Naona kuna jambo linakwenda kutendeka. Oria ya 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 Jesus. Ish. Ish. Wewe ni mara ya kwanza hujawahi kuokoka. Unasema mhubiri, nataka kuokoka. Kimbia uje hapa. Umekata tamaa ya maisha, unatamani kufa. Unatamani kufa. Kimbia njoo hapa. Oh my God. Mbona mtu huyu hataki jamani, na atakufa kesho huyu. Kimbia njoo hapa kama unataka maombi maalum. Njoo, usiishie huko. Sikapaka. Endelea, endelea, endelea. Kuna jambo leo Mungu anafanya mwenyewe. Kuna jambo leo Mungu anafanya mwenyewe katika hivi viwanja. Wewe uliyekuja hapa endelea kuomba. Kuna jambo Mungu anakwenda kufanya katika viwanja hivi. Kuna jambo Mungu anakwenda kufanya leo. Leo tunaiteremsha bendera ya shetani. Tunainua bendera ya mfalme Yesu. Tunashusha bendera ya ibilisi. Jesus, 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 fire, fire. Liko jambo jipya. Liko jambo jipya. Liko jambo jipya. Hamuelewani na mke wako tena, hata mke wako mnalala vyumba tofauti, mke chumba kingine na wewe chumba kingine. Kimbia njoo hapo utengeneze. Yesu akikukuta namna hiyo, uingie mbinguni pamoja na uzee wako wa kanisa, uingie mbinguni. Ish. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Kama kuna wagonjwa, naomba waje nyuma ya watu hawa. Endelea kuomba wewe usipate shida. Endelea kuomba. Kama kuna wagonjwa. Sasa wewe mgonjwa kama ni muongo pia hutapona. Wagonjwa wote kama wapo, kimbia njoo huku. Njoo huku. Simama nyuma ya watu hawa. Endelea kuomba, inua mikono. Nataka nikaombe leo. Uwanja wote unajazwa Roho Mtakatifu. Leo uwanja wote unafunikwa na nguvu. Rika bakara bali baba baba baba. Rika baba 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 baba. Lika baba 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 baba. Kuna wengine wana matatizo ya kiuchumi. Una matatizo ya kiuchumi kwenye mtandao, kwenye TV.
Kama wewe ni mgonjwa, jiandae. Kama una matatizo ya uchumi, jiandae. Na wengine wana matatizo ya ndoa, kimbia, njoo nyuma ya watu hawa. Leo naomba kwa ajili ya yote, kimbia uje hapa. Na wengine hajapata mtoto, uko mwanamke ambaye umeolewa siku nyingi hujapata watoto, kimbia uje hapa. Likapakarabalila baba, lupakaribali baba, lipakarabali baba baba, likapakarabali baba baba, yokarabali baba. Oh, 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 oh. Likabukilaba, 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 rikapakarabariba, likabukarabariba, likabukilabalaba. Inua mkono sasa, inua juu mkono, inua juu mkono. Na ninyi wote ambao mmekuja hapa, msiondoke, msiondoke, mtabaki hapa hapa mpaka nimalize maombi. Sasa wewe ambaye uko sehemu mbalimbali duniani, popote ulipoinua mkono, alafu muombe pamoja nami maombi haya kwa pamoja, na baada ya hapo nitaomba Roho Mtakatifu atashuka, kisha atakusamehe, kisha atakuachilia, na tayari ataanza kuponya magonjwa. Tuinue mikono wote, tunakwenda kujazwa nguvu, na wengine wanakwenda kujazwa nguvu. Hata yule mama wa Ubelgiji, nakwambia jiandae sasa, Roho wa Bwana anakuja juu yako. Rakabalilabutatabu karapalilabu, mlioko Australia, mlioko Mozambiki, mlioko Kongo, kila mahali, kila kona ya dunia. Sasa naomba tuombe wote kote duniani maombi haya ya toba. Kila mmoja aseme uwanjani hapa na duniani kote, tuseme: Ee Yesu, nimelisikia neno lako na ya kwamba uko malangoni,
Nimelisikia neno na ya kwamba upo malangoni,
moyo wangu unaogopa.
moyo wangu unaogopa.
Yesu, nitaenda wapi mimi?
Yesu, nitaenda wapi mimi?
Sina pa kukimbilia isipokuwa kuja kwako.
Sina pa kukimbilia isipokuwa kuja kwa
Yesu Mwokozi, najua uko malangoni, na unapokuja duniani utachukua watakatifu.
Yesu Mwokozi.
Naja kwako leo, natubu dhambi zangu zote.
Naja kwako leo, natubu dhambi zangu.
Yesu, nisamehe.
Yesu,
Wote kwenye TV tuombe, nisamehe Yesu, nitakase kwa damu yako, futa makosa yangu, niandike Bwana jina langu katika kitabu cha uzima.
nisamehe, nisamehe. Futa makosa yangu, niandike Bwana jina langu katika kitabu cha uzima.
Siku yoyote ukirudi, saa yoyote ukirudi, unapolinyakua kanisa, na mimi niwemo.
Yoyote saa yoyote unapolinyakua na mimi ni wewe,
Sema, na mimi niwemo.
mimi ni wewe.
Yesu, nitie muhuri leo kwa Roho wako, nitie muhuri leo
Yesu, tia muhuri leo Roho wako, tia muhuri leo damu yako.
kwa damu yako. Ee Yesu, na vikataa vikwazo vyote, ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Yesu, navikataa vikwazo vyote, namkataa shetani kazi zake
Lusifa mwana wa laana, ondoka maishani mwangu, ondoka kwenye familia yangu, ondoka kwenye uchumi wangu.
maishani mwangu, toka familia yangu, toka uchumi wangu,
Roho ya kusinzia ibadani na ikataa, roho ya uvivu wa ibada na ikataa.
roho ya kusinzia ibadani kataa, uvivu wa ibada kataa,
Yesu, niinue tena, sema niinue, niinue, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze Roho wako.
uwe tena, tena, Roho
Sema kwa nguvu, inua mikono popote duniani, sema nijaze tena. Yesu, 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 Yesu.
Tayari Roho anatembea, anza kuomba kila mmoja katika viwanja hivi na uliyeko popote duniani, anza kuomba sasa. Nguvu ya kuponya inaanza kutembea, nguvu ya kuponya wagonjwa. Na wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa, pokea nguvu mpya. Wachungaji, kawekeni mikono sasa watu hawa. Haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikuoshe mama, damu ya Yesu ikuoshe. Haya, pokea utakaso kwa jina la Yesu, pokea, pokea utakaso kwa jina la Yesu, pokea utakaso kwa jina la Yesu, pokea utakaso kwa jina la Yesu. Haya, pokea Roho Mtakatifu, pokea, jazwa tena. Na wewe uliyeko huko, jazwa kwa jina la Yesu. Kila mmoja ombe viwanja hivi leo vitikiswe na Roho. Haya, pokeeni neema katika jina la Yesu. Haya, pokea, haya, pokea nguvu mpya, haya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tayari sasa ni saa ya kufunguliwa wale mlio wagonjwa na wale ambao umekuwa ukiteswa na mashetani. Haya, katika jina la Yesu, majini haya, majini toka katika jina la Yesu, majini, majini toka. Wengine wana watoto wasaidiwe katika jina la Yesu, majini toka. Haya, majini toka kwa jina la Yesu, majini, majini toka. Wewe ambaye uko popote duniani, wewe uliyepoza, kwa jina la Yesu anza kutembea. Na wewe uliye kipofu popote ulipo, kwa jina la Yesu anza kuona. Na wewe ambaye ni kiwete, kwa jina la Yesu anza kutembea popote ulipo katika jina la Yesu. Haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mnaobeba watoto muwe karibu na mwenye mtoto, msiende mbali, usiende mbali na wenye watoto, sogea karibu na mwenye mtoto katika jina la Yesu. Sogea karibu na mwenye mtoto katika jina la Yesu. Huyo hapa mama, mtoto wake yuko wapi? Sogeeni karibu na mwenye mtoto katika jina la Yesu. Haya, majini, majini, majini. Sasa ni saa ya majini kuondoka. Majini yanaondoka katika mji wa Makambako. Tunayaondoa majini, tunayaondoa majini yote. Haya, katika jina la Yesu.